Naam, jioni njema mpenzi mtazamaji wa West TV popote ulipo, karibu kwenye Hoja ya West TV, makala ambayo kila Jumatatu kikawaida saa 1 hadi saa 2 tunapatana hapa na kuzungumzia masuala kadhaa yakiwemo ya kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet, na leo studioni naye kijana chipukizi ambaye pia mwanasiasa chipukizi kweli anaitwa Sakonyi Isaiah kutokea kaunti ya Bungoma. Bwana Sakonyi, karibu sana.
Asante, asante sana,
Naam, jitambulishe mwanzo. Najua wewe mwanasiasa chipukizi, lakini mwanzo jitambulishe.
asante. Huyu hapa Sakonyi Isaiah.
Ndio.
Sakonyi Isaiah ni mzazi. Sakonyi Isaiah ni mzazi, niseme pia ni mwalimu, lakini pia ako na tamanio la kisiasa. Kwa hivyo tumejihusisha katika mambo ya kisiasa kwa hizi wakati ambao umepita wa kura, na sasa tuko tumewapatia nafasi wale ambao tulichagua, tuone wanatufanyia nini.
Ndio. Katika mchakato huu wa siasa, wajua mambo ni mengi, hasa wakati wa kampeni. Mwananchi hutaka nini huku nje? Wajua watu wengi tu wanasema kwamba nitasimama ama niliwahi simama. Ni nini hiki wananchi hutarajia kutoka kwa mwanasiasa?
Wananchi hasa sana, na kabla tuendelee hapo, kwanza ningependa ni kushukuru wewe na kundi lenu la West TV kwa mwaliko huu, nije hapa angalau tusemezane.
Ndio.
Imekuwa ni muda mrefu, na pia niseme pole sana, iko wakati mwingine, wakati wa siasa ulinitafuta sana nije ili tukaweze kusemezana, lakini mambo yalikuwa mengi jinsi wanasema, lakini masaa yalikuwa machache, kwa hivyo sikupata ile fursa ya kuja kusemezana na wewe.
Kweli. Kweli. Chache kweli.
Natumai kwamba umenisamehe hapo lakini sasa ndio wakati wetu, ndio maana nilisema labda ndio lazima nikutafute ili sasa pressure imepungua kidogo tunaweza sema.
Karibu na sasa ndio wakati wetu. Ndio.
Kurudi tu kwa swala ambalo wewe umeniuliza, wananchi hawa ni watu wangwana sana. Ndio wakati wa kampeni kuna yale ambayo sisi tunawaambia, ile tunasema manifesto, kwa sababu lazima tuwaambie ni nini tutawafanyia, alafu watupatie kura yao ili tukaweze kuingia kwenye uongozi. Licha ya kwamba mimi sikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanawania, lakini nilijihusisha katika haya masuala ya siasa, tukitafutia kura wengine, marafiki zetu. Na wananchi sasa, kila ambacho kikubwa wanahitaji ni service, wafanyiwe kazi. Kama tulisema masuala ya barabara, tunahitaji tuone hiyo barabara basi zinatengenezwa. Kama tulisema masuala ya maji, tunatarajia sasa hao hao tuliowapigia kura wakaweze kutekeleza. Kama tulisema masuala ya masomo, wakatuambia kwamba watatupatia, hakuna mwanafunzi ambaye atafukuzwa shule, basi huu ndo wakati wa kutimiza. Kwa hivyo mwananchi mpiga kura sahizi kila anachohitaji ni service, huduma, afanyiwe huduma ili kazi ionekane kwamba kwa kweli huyu aliyeomba amepewa na anafanya.
Ndio.
Na ukumbuke miaka 5 siku hizi ni kidogo sana, kidogo sana.
Ndio.
Unajua mtu anaweza fikiria labda miaka 5 ni mingi, lakini usipofanya siku hizi mpiga kura ni mwerevu sana. Atakaa lakini atakungoja baada ya miaka 5 atakwambia, ndugu mwanadada wewe hapa
Njoo. Rudi ukae na sisi.
rudi ukae na sisi kwanza usome lesson. Yeah.
Na sijui wanasema kwamba siasa hii ni gharama kweli. Mbona mkondo wa siasa, kwa maanake umejihusisha sana ili kusoma, ili baadaye siku zijazo pia ujitose kamili kamili, ama mchakato huu wa kujitosa katika siasa na kutembea na wengine ulikuwa kwa manufaa gani?
Wacha nikwambie Niki, wewe niko na furaha kwamba tulisoma, nilibahatika kusoma na wewe, na nikushukuru kwamba wakati ule tulikuwa high school wewe ulikuwa unapenda mambo ya wanahabari na ndoto yako ndo hii ikatimia.
Kweli. Ndio. Mapema ikatimia.
Sasa na mimi pia natumai unakumbuka wakati zile enzi za shule nilikuwa kiongozi, sikuwa kiongozi.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo pia ilikuwa preparation, ilikuwa ni ndoto yangu pia kwamba nyadhifa tofauti tofauti katika za uongozi ni kana kwamba ziko labda kwa damu yangu.
Kiongozi kamili. Preparation.
Jinsi ambavyo tulikuwa na wewe kwenye shule ya msingi, ukaona jinsi nilivyokuwa katika nyanja mbalimbali za uongozi hadi wa leo wengine bado wananiita captain.
Yeah.
Kwa hivyo ni ile ndio maana sasa tunaona pia tujihusishe na wale ambao walitangulia. Now that was school politics. Sasa tunarudi kwa real politics. Ile sasa mna engage na Si mwanafunzi lakini mwananchi wa kawaida ambaye amepitia maisha ya aina yote. So na uwezo ukatoka tuko na ukaanza wewe peke yako. Lazima ujishikilie kwa wengine. Ndio maana unaona sasa mimi najishikilia kwa wengine kidogo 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 kidogo, pande hii pande hii, ili nione pia hapo mbele watanifunza na waseme basi hapa fanya namna hii. Na tunasoma pia. Kwa sababu wale waliokuwepo unaona kwamba pia walitolewa.
Ndio.
Sasa najifunza jambo fulani. Hawa watu ikiwa huyu alipigiwa kura na wale wapigaji kura tena ndio wamefanya nini?
Wanamrecall.
Wanamrecall. Sasa najaribu kujifunza pia ili nijue ni sababu gani inaweza fanya wakupigie na tena wafanye nini?
Wakurecall.
Wakurecall. Na tuko na mifano mingi Bungoma.
Kweli.
Ukinipatia ruhusa nitasema kidogo hapo.
Ndio. Na wajua sasa baada ya kura sasa ni matarajio ya mwananchi na kutimizwa kwa manifesto ama ahadi ambazo zilitolewa na wanasiasa.
Yes.
Tuanze na kiwango cha wadi MCAs. Matarajio, najua kwamba unatoka katika wadi hata na wewe.
Yes.
Wadi hizi kama unakotoka, changamoto ni gani?
Wodi kama mimi sasa natoka katika wodi ya West Sang'alo ambayo inaongozwa na ndugu rafiki yangu mkwasi yangu anaitwa Mheshimiwa Zedi Mkhwana. Sasa ameenda kwa awamu yake ya pili.
Pili.
Ile wodi kwa mfano watu wanatarajia kwa sababu ya masuala ya devolution. Wakati devolution ilipokuja ikapitizwa mwaka wa 2010, ikakuwa implemented from 2013. Watu wanatarajia kwamba sasa devolution development, yani ile service inakuja hadi mashinani, ule mwananchi wa chini.
Wa chini.
Huduma ile ambayo tulikuwa tunaitafuta kwenye labda tuseme city Nairobi. People would go up to the city Nairobi kutafuta masuala even ya ID. Ndio hii ikakuja kwenye county, na kwa hivyo sasa tumeenda hadi kwenye ward. Kwa hivyo tunatarajia kwamba huyu mwakilishi wetu acheze kama yeye, asilale kabisa, hakikishe wakati watu wanavuruta hizi miradi mbalimbali za kwenda sehemu zingine, na yeye anavuruta mvuta kamba uvuta kwenda wapi?
Kwake. Upande wake.
Upande wake. Tunatarajia kwamba, mimi natarajia kwamba mheshimiwa Zaidi ambaye tulipigania, ndio ninajua yeye hana bajeti at ward level ya kuimplement moja mbili, but he's representing us in the county assembly. Kwa hivyo yeye anaweza peleka zile projects wananchi kwenye wodi wamepeana kama priority, na waseme basi hapa akaweze kutekeleza. Na zipo mingi yeye anazijua. Masuala mengi katika West Sang'alo, watu wengi hawana mambo ya stima, hamna stima kabisa. Even mimi nyumbani kwetu hakuna stima, na ninaishi kwa barabara.
Ndio.
Barabara zingine hazipitiki.
Nazipitia.
Unaona kwamba ng'ambo ile ingine na hii ingine watu wanaonania tu ng'ambo, lakini
Hata daraja.
hakuna daraja. Kwa mfano kuna ile barabara ya kutoka kuna mahali inaitwa Bulondo kwenda ile ng'ambo ingine Kachombo. Haki ya nani walahi watu wanaonania ng'ambo ile ingine, ng'ambo ile ingine. Iko hii ingine kutoka Wamunyiri hapo kwa mto kwa nini kwa River Khalaba. Ikikuja namna hii ipite Butunde hapo my friend huwezi ukapita. Huo ni mfano tu wa mambo ambayo tunatarajia kwa sasa yaweze kutekelezwa both at the county level and even the national government.
Ndio.
So wenyewe wanajua ni barabara zipi ama ni miradi ipi ya national government na miradi ipi ni ya county government.
Ndio.
Watekeleze. Yes.
Na ushataja swala hili la kujumuishwa kwa wananchi kwamba wananchi ndio hupeana priorities zao katika public participation, wao husema miradi ambayo tunatarajia ni hii na hii.
Yes. Yes.
Je, unadhani katika utekelezwaji wa hii miradi mwananchi atakuwa na sauti hapa akisema katika public participation fora ya kwamba hili tunataka liwe linatekelezwa mapema, litatekelezwa ama ni porojo tu za kuhakikisha kwamba mambo yasonga?
Nabangi nikwambie ukweli. Hapo awali ilikuwa ni porojo. Sababu mpiga kura hakuwa amerefuka sana. Ama tuseme labda enzi za babu zetu, tukakuja mababa zetu, na unipate sasa mimi. Mimi natoka kwenye ward.
Umechanuka.
Mimi utadanganya nini? Wewe mwanasiasa utakuja kwangu mimi Sakonyi uniambie nini ambacho mimi sijui.
Hujui.
Unanielewa? Kwa hivyo mpiga kura wa sasa watu wameelimika kidogo. I think as a generation goes by, tunakuja sasa sisi wale ambao Mungu ametusaidia tukaenda shule kidogo. Kitambo ungepata labda kwenye ward mzima Ungepata watu wawili watatu ambao wameenda kwenye chuo kikuu. Lakini saa hizi kwenye village ile watu wamejaa.
Watu wako, watu wamejaa.
Kwa hivyo that tells you information flow hapo chini iko hali ya juu. Hao wenye wameelimika kidogo, idadi yao zaidi ikiendelea kuwa kubwa zaidi, ndio wanaelimisha the entire community.
Community.
Sasa unaona kwamba hapo nyuma ilikuwa ni porojo, lakini kwa sasa lazima wajumuike. Na hata unaona wasipojumuika, unaona watu wanaenda kwenye koti, watu wanasema hiya public participation haikufanyika.
Haikufanya.
Kwa hivyo lazima wahusishwe kwenye haya masuala ya miradi mbalimbali katika kwenye wodi, sababu hao wanasema kiatu kinafanya nini?
Ndio.
Kinamfinya yule ambaye amekivaa.
Amekivaa, anatambua ni wapi anafinywa.
Ni wapi anafinya? Wewe utatoka huko useme nataka niweke hapa potato industry, na hao watu hawajui potato nini. Labda hao huko mapera ndio iko kwa wingi ama avocado ndio iko kwa wingi. Sasa lazima wahusishe ndio wakwambie basi hapa sisi tunahitaji taa, tunahitaji barabara hii, tunahitaji maji, tunahitaji yeah.
Na ipo dhana kwamba mtu akiingia katika awamu ya pili ama ya tatu, kama ni MCA ama mbunge ama gavana, ya kwamba hatamu ya pili kwa maana yake anajua sasa amerelax, atalala kazini tu. Je, wananchi watakuwa na nafasi gani kuwamulika hawa ambao wameingia tamu ya pili?
Wacha nikwambie na nitoe mfano kwa sub county yangu. Mimi West Sang'alo iko Kanduyi. Unajua Kanduyi, yes, we had our good friend, our former MP, Mheshimiwa Athanas Wamunyinyi, who was actually tried, tested and proved to be tired.
Ndio.
Yes.
Eh?
He was tried, tested, and now proven to be tired. Because he's been in this for quite some time. Until now he thinks it is his political right to continue being the MP. No, we will tell you, please, sit back.
Kaka.
And that is what exactly we did. And even we are also extending the same. That no, as a people, tulikuwa tumekwambia utulie kidogo. It was even not very good enough for him again kukimbia kukuja kusimama hii useneta.
Na useneta.
Yes, no, wewe umekuwa katika uongozi na sisi tumekwambia jinsi ambavyo tulimwambia wakati wa 2020
202. 202 ama 207? 207.
207.
Na ODM wa Hangati.
Yes, Mheshimiwa Khang'ati akaingia, lakini si baadaye akafanya nini? Akarudi. Unanielewa? Kwa hivyo ni tabia nzuri, ni tabia njema
Kupumzika ni jambo la kawaida. Ukipumzishwa
kama wananchi wamesema wewe pumzika, upumzike.
pumzika.
Upumzike, ujianalyze, ujiulize hao hao walionipigia kura. Iweje tena hawa ndio wanasema mimi sasa nifanye nini? Nikae kando kidogo. Si wajinga? Na ndio maana hata sisi tunaambia ndugu yetu, rafiki yangu Mheshimiwa Mwambu, kwamba wewe ajiulize. Unajua yeye alipita kura kama mbunge wa Bumula kwa tiketi ya on independent ticket
Independent. 2017.
2017.
17.
People overwhelmingly voted for him, Mheshimiwa Mwambu, as an independent candidate.
Candidate.
Si kwamba wengine hawakuwa, lakini unajua ni vizuri kujiuliza iweje the very very people who overwhelmingly voted for me as an independent candidate wameniambia nifanye nini?
Kwa nini? Candidate. Rudi nyumbani.
Nirudi nyumbani kidogo. Ni heshima nzuri, ni tabia nzuri, kaa utulie. Kaa utulie ndugu yangu, halafu wewe baadaye tuangalie mambo yako.
Na ushataja
Ili usituonyeshe kwamba uko na tamaa. Unajua hii inaonyesha kwamba hao watu wako na tamaa, kwamba ni hao, it must be them. Hapana.
Hata ingawa nafasi ikipatikana, hata na wewe una haki ya kusimama.
Hata na mimi niko na haki.
Lakini vijana wamejitokeza wengi. Wawaniaji siku hizi hapa Bungoma eti ya useneta tu peke yake ni 11, akiwemo independent wale wanatembea kwa punda na wanasema wao ni wakati wao.
Yeah. Yes.
Je, nafasi ya hawa chipukizi versus wale ambao umesema kwamba wengine wamekuwa tried, tested and proven to be tired.
Proven to be tired.
Je, watapenya hawa vijana chipukizi?
Kila kitu lazima kiwe na mwanzo na lazima tujaribu. We as youth, kama vijana, tuko na changamoto mingi. Kwanza hatuna zile fedha kwa sababu wengine wetu ndio tumetoka shule, kwa hivyo hatuna zile hela za kung'ang'ana na hawa ambao wamekuwepo.
Ndio.
So hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi kama wanarika. Lakini hatujakufa moyo. Kwanza niambie wale wenzangu kwamba congratulations kwa kujitokeza kusimama katika nyanja tofauti tofauti, kwenye wodi, kwenye sub county, hata useneti. Na ni congratulate hata ndugu yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Wakoli, David Wafula Wakoli.
Ndio.
Yeye kwangu naona atakuwa ni kielelezo, a role model, kwamba sisi pia wengine tutakuwa na mfano wa kuambia watu hata kwenye useneti ni kijana aliyechukua, kwenye ubunge hapa ni kijana ndiye alichukua, ili wale ambao wanakuja pia tuwapatie motisha, tuwapatie yani waone kwamba kuna matumaini. Lakini wapo wengine, mimi nashangaa sana, naona hata wale waliokuwepo viongozi wetu ni kana kwamba wanatudunisha. Kama sasa Wamunyinyi continuously say huyu hawezi, hawezi. Sasa siwezi namna gani?
Kijana nafasi tuone.
So nipe ile nafasi, nipe ile nafasi ndio baadaye useme kama uambie watu kama ninaweza ama siwezi.
Na kwamba unaona mmejaribu vijana wawezi.
Yes, lakini sasa hujanipatia nafasi, lakini wewe unasema siwezi. Wewe umetumia radiri ipi kupima ukaona siwezi?
Kupima.
Na tuko katika sehemu zingine, kaunti zingine umeona vijana wamejitokeza. Ukienda hapa Kakamega, tuende kwa hii sub county ya inaitwaje, Mumias East, ndugu Salasya si mzee vile, ni kijana mwenzetu.
Mumias East, Ni mbunge. Hajaoa hata.
Ukienda Nandi na sehemu zingine ni vijana wamepewa.
Ndio.
Ndindi Nyoro wakati alianza kupita kama mbunge hakuwa mtu mzee. Kwa hivyo sisi tunataka tuulize wale waliotutangulia, tafadhali watupatie heshima zetu, watupatie heshima zetu na watupatie pia backup ili ionekane kwamba yes, they mean well for us.
Ndio.
Lakini wapo hawajatupatia nafasi, lakini tayari wanatuambia venye sisi hatuwezi. Mimi naona ni makosa.
Na wanaosimama hizi nyadhifa wengi wakiwa vijana pia. Swali ni kwamba vijana ndio watakusupport kwa kelele na kuhudhuria hafla, lakini kura eti hatuna kama vijana.
Shida inategemea ni pia kwenye hii umri yetu ya vijana kuna categories na kuna wale ambao kweli they are responsible, wanachukumuika kufanya yale ambayo inatakana wafanye. Lakini unaona, sidhani kama mtu kama mimi, ndugu yangu Nick, utanipata kwamba niko napiga makelele tu mahali popote kwa mwanasiasa bila kura.
Bila kura.
Ni heri nije hapa tusemezane, niende mahali nipeane mwelekeo na nihakikishe nimepiga kura. So hilo ni swala, ni changamoto nyingine ambayo pia sisi tuko nayo jinsi ambavyo nilisema, na lazima tufanye civic education, tuwaelimishe ndugu zetu vijana kwamba ndio kwa idadi tuko wengi. Hata saa hii wakati nimekuja hapa nimetumia motorbike, mtu wa pikipiki kuja hapa, lakini saa ile mimi nimelipa yeye pesa kwa simu, jina inaniletea na Simiyu, Maureen na Simiyu.
Ndio.
So you wonder wewe inaniambia na majority of them inaniambia huyu ndugu huyu kijana huyu labda anatumia bado ameregister hii nini yake kwa jina la mama.
Huyu jina la mama.
Kwa hivyo inaleta pia changamoto, na niombe wanarika wenzangu kwamba lazima tuwajibike sisi pia ndo tukue, tusemekane kwamba tuko na uwezo na tuko na sauti ya kujitetea sisi kama vijana.
Ndio.
Lazima tukue na kura za kutosha. Lakini niwashukuru kwa sababu wao na influence. Hiyo wave hiyo ikienda namna hii, wakisema pande hii inaenda namna hiyo.
Inaenda hivyo.
Yes.
Na wamesema wengi tu kwamba katika kinyang'anyiro hiki cha useneta hapa Bungoma ya kwamba matarajio ni makubwa mno, kwa maana yake kujaza lile pengo, spika sasa ni spika ambaye amekuwa seneta, sasa kujaza lile pengo, ndio maana wanasema wale ambao wana uzoefu kwamba ingehitaji mtu mwenye uzoefu pia, ya kwamba tusijaribu mtu kwa mara ya kwanza tu.
Acha nikwambie ndugu Nick, uzoefu ile tunaita experience ni sawa. Ndugu yangu tuseme Mheshimiwa Wafula Wakoli, yeye hatujamtoa kwenye shimo tu fulani tukasema wewe njoo hapa kuwa, amekuwa around.
Amekuwa around.
How many people, mimi nikiwemo kwenye hii county, tumekuwa na privilege ya kuserve mtu wa tajriba kama ya Speaker Moses Masika Wetangula. Sasa yeye amekuwa manager kwenye ofisi ya Senate.
Senator.
The very very office yenye anataka kuwa.
Ambaye anataka
Wewe unaona kuna kitu sasa hajui. If he has been sharp enough, na tunajua amekuwa sharp enough, lazima amejua nini iko wapi, nini ya kufanya.
Anaanza fresh. Lakini wanasema Ford Kenya kwa useneta.
Anatembea kwenye nyayo zile ambazo amekuwa akiona jinsi ambavyo mambo inafanyika. Na wacha tena nikwambie, useneta sidhani kama una mambo mengi ile ambayo tunaweza sema kwamba huyu ndugu anaweza shindwa, ndugu Nick, kusema ukweli.
Wewe ni kupigania kule kwenye national government.
Pesa ziletwe na oversight.
Pesa ziletwe ndugu yangu. Na zikishaletwa ujue hizi pesa zinafanya nini. Isn't a big thing per se. Yenye tunasema ati mtu hata wewe unaweza. Hata wewe unaweza. Yaani kupigania huko ili mgao wetu ufanye nini?
Pesa ziletwe. Uje.
Ukuje kwenye county. Na mgao ukishafika wewe uliyezileta unazijua kama zilikuwa mbili, ujue hizi mbili zimetumika namna gani?
Utumike vizuri.
Namna gani? And we will be there watching. We will be there guiding. We will be there analyzing. Si kwamba anakuja sasa kina tunya. Hapana. Tumwambie hapa ndugu, hapa bana uwajibiki. Na jinsi ambavyo nilisema miaka 5 kwani ni mingi sana? Hapana.
Wanasema kwamba mlijaribu hii mbinu ya seneta kuwa Ford Kenya, gavana Ford Kenya, na nikaona kwamba inafeli, ya kwamba ndio maana wale ambao wamesimama kwa UDA, wale ambao wamesimama kwa Azimio, wanasema lazima tuwe na mseneta ambaye hayuko katika chama kimoja ili pawe na ukosoaji.
Wacha nikwambie, a corrupt person will always remain corrupt, irregardless of where he belongs in the party. That one I must say. Tuseme kwa hivyo, mimi ni kwa Azimio. Nini itanizuia mimi kukuita kando ya kamera na tuzungumze kwamba ndugu, hapa tufanye namna hii na mambo ishi? What's the difference? The difference is the same. Hatuwezi tukasema sasa ati tukileta yule mwenye ako katika ile pande ingine sasa ndiye ata oversight vizuri. The human beings. Sisi tunahitaji mtu. Hatuhitaji hata chama. Tunahitaji mtu. Wangapi walikuwa kwenye vyama lakini hawakuwezeshwa kuchukua ile nyadhifa? Kwa hivyo hata tukisema tulete whether awe ndugu Mwambu ama tulete ndugu wa Munyinyi, kwani yeye tamzuia kupigia Mheshimiwa Lusaka simu ambaye ni governor, wakutane Mombasa, wakutane Kisumu na wakule kiapo, waseme bwana sasa nitaleta hii alafu nipe haka ka percentage.
Nyinyi.
Kwani nini tamzuia? Hakuna. Kwa hivyo sasa hiyo ni dhana tu ile ambayo inataka kutufanya sisi tuonekane kana kwamba ile akitoka pande ile nyingine.
Dhana tu.
Nani anasema siasa ni uadui? Nani anasema? Ingelikuwa uadui, kwani huyu ndugu Moses Masika Wetangula tena bado wangefanya Lusaka? Ingekuwa uadui, ndugu nani president wetu aliyekuwa Uhuru Muigai Kenyatta angefanya kazi na Raila.
Raila.
Alafu baadaye tena afanye kazi na Ruto. Alafu ndio hiyo sasa. Sasa hii vitu ni sisi kukua hata tusaidiane katika oversight as a people. We also have a say. We have all corners. We have the human rights. Tuko na vitengo mbalimbali ambavyo zinaweza simama na sipinge swala fulani. Kwa hivyo sidhani kama swala la kuwa katika mrengo moja ama kutokuwa katika mrengo moja linaweza fanya kazi ifanyike in any way. No.
Ndio.
Ni mtu binafsi tu.
Asante. Na awamu ya kwanza hiyo ya Hoja West TV tunaye Sakonyi Isaiah hapa. Kama unavyosikia pointi zinatiririka, maneno yanashuka kweli. Asante kwa kuendelea kutazama Hoja West TV. Awamu ya kwanza ishakamilika, awamu ya pili ni muda mfupi tu ujao. Katika ulimwengu wa sasa huhitaji sote kuwa na ufahamu.
Budget ya Bungoma ilikuwa na 10 million.
Ufahamu huo hutegemea umejuzwa na nani. Tuzame katika siasa kidogo tu.
Inatakana tukae vizuri.
Katika kuafiki haya, makala Hoja ya West TV kila Jumatatu yamebeba uzito kwa lengo moja tu, kukujuza.
Kwa hivyo katika serikali iko na vitengo tofauti.
Mazungumzo hapa yanajikita katika masuala ibuka kiuchumi, kisiasa na kijamii, tukikuletea ewe mtazamaji, viongozi, wataalamu na wakereketo katika nyanja tofauti.
That is the conversation I'll be having with the youth.
Kuna talanta mingi.
Huyo mama ako very happy.
Kila Jumatatu basi ungana nami Nick Nabangi saa 1 hadi saa 2 jioni kwenye Hoja ya West TV. Naam, karibu kwenye awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Hapa West TV tunasema naye Bwana Sakonyi Isaiah ambaye ni mwanasiasa chipukizi. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu hapa ni Kelvin Kibet. Bwana Sakonyi, karibu tena katika awamu ya pili hii.
Asante.
Naam, tuzungumzie manifesto ambayo tulisikia, ahadi ambayo tulisikia sana katika serikali hii ambayo sasa imechukua hatamu Kenya Kwanza. Lakini gharama ya maisha bado wananchi wanalia kweli. Sijui itakuwaje, ndio mwanzo tunajua kwamba ndio wameanza, hata mawaziri washaingia, PSS ndio wanafanyiwa mahojiano. Lakini je, kuna dalili ya mwanga hapa mbele?
Our dear President, President William Samoei Ruto, ambaye sisi kama watu wa Bungoma tulipigia kura, inasemekana kwamba Sisi ndio tuliongeza wave, tukasema basi
Mliamua wave ingia.
mimi niko na imani na yeye. Niko na imani na yeye kwa sababu yeye amekuja kwa awamu ya kwanza na alifanya watu wakawa na matarajio mengi. Kwa hivyo lazima liwe liwalo, ajaribu mbinu zote ili akaweze kutekeleza, na ninajua it's a matter of time kwamba yeye atatekeleza hayo mambo. Though pia niseme naona kuna excuses ambazo watu wanaanza kutoa kwenye ofisi kule juu kwamba tulipata sijui cover ziko empty, hakukuwa na kitu.
Kofa ziko empty.
Lakini maisha lazima yaanze. Ni kana kwamba wewe umependa msichana mrembo kabisa, huyu msichana akakubali. Unajua uwezo ukaanza kupiga darubini nyumbani hakuna kiti, kwa hivyo wacha nimwache. Inamaanisha haukuwa na nia na yeye. Kwa hivyo lazima utaanza maisha. Yeye aanzie pale pale ambapo alipata inji ikiwa na itengeleze, na asichukue muda mrefu. Kwa sababu jinsi ambavyo wengine wamesema wakati wa Rais Mwai Kibaki, natumai pia uchumi haikuwa mzuri, lakini mambo yalikuja yakawa mazuri. Na hata hakuwa anaongea mengi, lakini kazi ilifanyika. Mimi nitaomba rais wetu ambaye tunapenda sana, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, aache kuongea mengi na aende chini ya maji afanye kazi. Yaani tunataka tuone actions zikiongea zaidi kuliko yeye mwenyewe. Sababu huyu mwananchi wa kawaida huyu, yeye hajui mambo ya covers ati pesa hakuna. Mtu unajua ukiambia mwananchi wa kawaida ati pesa Kenya hakuna, anashangaa. Pesa Kenya hakuna aje? Na watu wanatozwa ushuru kila siku.
Ushuru.
Kwa hivyo tusiwe na blame games, kazi ifanyike. Even at the county level. Nataka niombe pia Mheshimiwa Gavana wetu His Excellency Ken Lusaka kwamba yeye kurudishwa tena baada ya kutolewa, it's a big test. It's a big test yenye lazima awe halali ili akaweze kutekeleza. It's like mpiga kura aliona heri yeye Mheshimiwa Lusaka, na wakajaribu wakang'ang'ana, akarudi awe akawa kama governor tena. Kwa hivyo if anything akidisappoint watu wa Bungoma itakuwa ni mbaya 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 zaidi. He should work on his legacy. Lazima atafute legacy yake wakati sasa anamaliza hizi awamu zake, tamu zake mbili. Ni legacy ipi watu watajivunia? Waseme kweli yule tuliyekuwa tumemtoa lakini tena tukamtamani akarudi. Wallahi ametuachia ama ametufanyia. Legacy ndio yeye. Na hakuna kitu muhimu, kitu mzuri hii dunia kama kuacha legacy. Ni kana kwamba mzazi mzuri ni yule anaachia mwanae urithi. Na ndio maana tunakazana ili angalau tukuwe na urithi wa kuachia watoto wetu.
Ukuacha.
So yeye urithi ambao sisi kama wanawake kwenye kaunti, Mheshimiwa Lusaka atatuachia nini? So hiyo kitu lazima iwe pia inazunguka kwenye mawazo yake. Na tunamwambia basi aweze kujaribu sana maisha ya watu at the county level iwe mzuri. Though nilikuwa disappointed as a person. Katika nyadhifa zile ambazo ameweka zile za sisi mawaziri, nilitarajia atupatie hata kama ni mbili pekee, atupatie sisi wanarika youth.
Kuna mmoja alichaguliwa, anasemekana ni kijana kabisa.
Yupi huyu?
Dada.
Yupi huyu?
Yupo dada ambaye amepewa uwaziri kabisa, hata ingawa ndio wanapigwa msasa. Bunge halijaidhinisha.
Na mmoja wapigwa, labda unasema rafiki yangu Mheshimiwa Nancy Kibaba ama yupi? Ama kuna mwingine?
Kuna mwingine tena. Yupo mwingine tena, dada mwingine ambaye nitakumbuka jina lake hivi punde.
Asante. Labda utanijulisha, lakini lazima pia atupatie nafasi sisi kama wanarika. Unajua watu wanasema saa ile tuna apply kazi, unaona mtu anakuambia leta experience, wanaandika hapo kwa requirement 10 years working experience. Sasa ushangae, hii miaka 10 sasa nitakuwa nimefanya wapi?
Nimefanya kazi lini?
Lazima nianze. Tafadhali ikifika hapo watupunguzie. Lakini nyadhifa zingine pia tuseme hata hizo za tenders pia tunatarajia kwamba sisi kama wanarika Watatutengea zetu ili angalau pia sisi tuweze kutusaidia tusifanye na tupate hela za angalau kuboresha maisha yetu.
Ndio.
Hilo ndo ombi langu both kwa national government and even the county government.
National.
Lazima tupewe nafasi ili pia sisi tuonyeshe kwamba ndiyo tunaweza. And let me tell you, Nick, by the way, we have the capacity. Hatuna upungufu wa akili. So long as we not insane, hatujaharibika vichwa. Wakitupatia nafasi, tutajaribu kuonyesha kwamba kweli tuna uwezo. Uwezo tunao.
Ndio.
Watu wasije wakatuchukulia tu jinsi ambavyo labda wanatuona. Mimi ninaomba wale viongozi wetu watupatie nafasi both at the ward levels, at the sub-county levels, na hata county na national government pia tuwaonyeshe kwamba tunaweza timiza hizi ahadi. Na nishukuru sana kwamba hapa kwenye uchaguzi uliopita we have done some good changes. Hizo changes zikuje na matokeo mzuri, ikiwepo change ambayo tulifanya hapa Kanduyi, tukatoa mheshimiwa Wamunyinyi, tukaleta wakili rafiki yangu mheshimiwa John Makali na makali yake.
Makali na makali yake.
Tunataka atoe makali yake ya kazi tuione. Na yeye, mimi sina wasiwasi na yeye. Nina imani kwamba kazi yake aliyoifanya akiwa Speaker of the National Assembly ndiyo ilimzungumzia zaidi, ikamupatia umaarufu.
County Assembly.
Watu wakataka tamanio kwamba hata huyu mtu anaweza kumbe kutuongoza. Kwa hivyo yeye jinsi ambavyo aliendesha masuala ya uspika kwenye County Assembly, akumbuke kwamba hiyo it was the very first test, na yeye huo mtihani alipita, na ndio maana wengine wetu hapa tulisema lazima tukuwe na change, and the change we needed was him.
County Assembly.
Sasa yeye ni muombe pia Mheshimiwa John Makali kwamba basi nafasi ndio hii, na hiyo nafasi uliyopewa sasa, kupewa si shida, shida ni kufanya kazi, kutetea ile ambayo ulipewa.
Kufanya kazi.
Na macho yetu, masikio yetu iko kwa wodi, iko kwa hiyo sub county na iko kwa county kwa jumla, hata sio national government because of devolution. Kwa hivyo tutawasaidia jinsi ambavyo inawezekana, kuelekeza, kuambia labda hii ingefanyika namna hii, we have no problem.
Ndio.
But pia wajaribu so that they can include us in their leadership.
Ndio.
Asante.
Na vijana wamekuwa na changamoto sana, kwa maanake gharama ya maisha ikipanda hivyo ajira pia zipo, na ndio maana visa vya uhalifu vimeanza kushuhudiwa, na hata leo tu ndipo waziri ule wa usalama Profesa Kindiki ashatoa statement na kusema wanawakujia. Sijui uhalifu na vijana imekuwaje kufikia hapa?
Nimeona kabla nikuja hapa, nimeona, let me say, threat kwa Kiswahili tutasemaje,
Tishio ama ilani ambayo imetolewa.
ile ilani ambayo
Profesa ametoa.
profesa ametoa. Na pale tulikuwa, sijakuwa peke yangu, tulikuwa na marafiki.
Ndio.
Sasa baadhi yao wakasema na hizi vitisho zinakuanga tu kila wakati. So that is to say, lazima tukue pia na mtu mwenye anasema kwa matendo, sio tu kusema kwamba tunawakujia.
Swing into action.
Swing into action. For how long have we had tunawakujia? Hata hawa maswali ya banditry hii, for sure, is it beginning today?
Yeah,
Inaanza leo? Watu kukuwa na bunduki na kuanza kulimalima wengine na kuiba imeanza leo?
Mifugo.
Haijaanza leo. Na hawa baadhi ya hawa viongozi wetu, na hata huyu profesa huyu si amekuwepo, si kwamba ametoka nyumbani kama mimi nikapewa hiyo nyadhifa, si amekuwa hapo kwenye nini ya yes.
Alikuwa senator.
Kwa hivyo what mimi nasema kwamba lazima waseme na watende, sio kusema tu. Lakini itakuwa ni ngumu pia kutenda na hujatoa solution. Mimi natumai hao ndugu zetu ambao wanajihusisha katika haya masuala ya wizi na these criminal cases, it's because of one, idleness.
Uhalifu. Wako tu.
Wako tu na huyu mtu venye ako tu, tumbo nayo iko. He's a human being, anahitaji kukula.
Ndio.
So lazima wakuwe na solution. Solution sio kwenda huko pia na bunduki kuwaua. Iwapo wanaweza tafuta nafasi za ajira. Wakati nimesikia rais akisema kwamba haya masuala ya kazi mtaani iondolewe, mimi kidogo nikashangaa. Natumai hiyo ilikuwa one of the solutions.
Yeye angekuja na nyingine tu absorb more, tuwe na kazi mtaani ambayo imechukua wengine, na tukuwe na hii kazi ya nyumba inaitwa housing, ujenzi wa nyumba i accommodate wengine, na tuwe na, nimesikia ndugu yangu rafiki yangu Sakaja, governor Nairobi, akisema masuala ya upanzi wa miti ichukue wengine because we are many.
So watafanya mjengo. Ujenzi wa nyumba. Upanzi wa miti.
Huwezi ukasema kitu kimoja peke yake, project moja peke yake ita accommodate all these youths.
Youth.
It cannot.
Ndio.
So tungekuwa na ile kazi mtaani, tuwe na ile ujenzi wa nyumba, kazi ya mjengo na miti pia.
Ujenzi. Ndio. Na miti hii ya upanzi wa miti.
Kwa hivyo tuna open up avenues mingi za kuweka vijana wenzetu, vijana wetu katika nafasi ambazo mtu akimaliza hapo anajua ako na 200 yake, ana 400 yake, hata kuwa tena na tamaa ya kwenda kufanya nini tena, amechoka na ya tumbo, yani kesho yake iko guaranteed.
Ndio. Na tena amechoka. Neno nyumbani.
Sasa kwa hivyo mimi nitaomba kwamba tuwe na suluhu kwenye masuala haya, hasa sana ya wanarika kujihusisha katika mambo ya uhalifu na hata masuala ya mihadarati.
Uhalifu. Mihadarati.
Sio tu uhalifu, wengine ukiwapata wanachapa tu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mtu ana lolote la kufanya. Mwanzo wengine wao wameenda shule hawajapata kazi, so wako na ile stress, kumbe hata hii kwenda shule ni ovyo tu, unanielewa?
Ni bure.
Na kuna wale wengi ambao pia hawakuwezeshwa kwenda kwa shule kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu labda mzazi hakuwa na karo ya shule, ama labda walikuwa na mambo yao mengi ambayo yalifanya mtu akakosa kwenda shule.
Ndio. Ndio.
Lakini ni binadamu.
Na katika huu msukumo wa ajira wa jua, pamekuwepo na shinikizo kwamba kama kaunti za magharibi huku Bungoma, Kakamega, hapa Vihiga, Busia, tuwe pia na katika kila kaunti at least kiwanda. Sijui kama huu msukumo utatimizwa na vile vile kuwa absorb baadhi ya hao vijana.
Shida hasa sana huku kwetu magharibi. Mimi saa ingine nikienda Nyanza niseme ama niseme Kisumu, nashangaa hii Kisumu na Western Bungoma, what is the difference? Ndugu yangu, ukifika Kisumu you think it's ni dunia yani kivyake.
Dunia kivyake.
Mbona si Bungoma? Ukienda huko kuna viwanda mbalimbali za kutengeneza vitu mbalimbali, pikipiki, baisikeli, sijui airport, sijui nini hizi tires, sijui. It's a busy town. Unajua watu wanasema eti Wajaluo sijui wana hela, sijui Wajaluo sijui wanaishi maisha ya kifahari. Hapana, ni kwa sababu sehemu ya kwao wapo na vitu kadha wa kadha ambavyo zinawaletea mali, ama niseme inawaletea ile fedha mfukoni.
Mapato.
The busy people. Lakini hapa niambie, mtu akiamka asubuhi hapa Bungoma ataenda wapi?
Anaenda wapi? Kiwanda hamna.
Mahali ndakana aende sasa ni kung'ang'ania kwa corridor ya mheshimiwa Governor Lusaka.
Apewa 200.
Ndio tunang'ang'ania hapo, tupewe 200, tupewe 100, ama tunataka ajira hapo na zipo.
Hakuna kiwanda. Hakuna kiwanda.
Saa hizi kitu ambacho kimebaki Bungoma County ni the county government of Bungoma kuajiri pekee. And it cannot. Kitinda, Mumias, Nzoia ndio hata leo kumekuwa na maandamano, sijui kama umeona.
Kuna Nzoia. Nimeona maandamano ya wakulima.
Leo kumekuwa na maandamano kwamba sasa watu wana so na viongozi wetu wapo. Tulikuwa na ile Chwele Chicken Factory ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Lusaka ile ya awamu nyingine. Ikakuja Mheshimiwa Wangamati naye akafanya nini? Akailease, akaipeana to a private investor. Private investor kwani atakuandika wewe wapi? Ama yeye ako na uwezo ukaandika mtu yake kutoka popote.
Popote.
Kwa hivyo lazima pia, na si kwamba hao watu wa sehemu zingine wako na mgao mkubwa kuliko zile ambazo fedha ambazo zinatoka county government kukuja hapa.
Ni kujipanga.
Ni kujipanga tu, priorities. What should come first? If we all of us could get positions za kazi, whether manual work, P&P ama zile zingine, hatutasumbulika. Watoto wetu watasoma vizuri, watu wataishi mzuri, hata governor na wengine ambao tumeweka katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hawatakuwa na kazi ngumu kutu handle, kwa sababu asubuhi ikifika saa 12 mtu watu washafika kwenye boma.
Watu wako kwako. Boma.
Na unapata sasa wengine hata sasa hawana amani, kwa sababu huyu mbunge, huyu MCA na huyu governor pia ako tu na mshahara. Si ati kuna ile extra money yenye anapewa kupea watu. Unajua hakuna kama mbunge Kwa mfano watu wanapoamkia mapema sana waende kwa mbunge fulani.
Mm.
Si kwamba huyu mtu
Amepata pesa, ameokota mahali kitita.
kuna pesa kitita ya pesa sasa ati hii ni ya kugawa watu, hakuna, ni mshahara wake tu.
Eh. Mm. Mshahara wake tu. Mm.
Kwa hivyo hao pia watukirietie sisi na wananchi wengine kupata kale kama mshahara.
Pawepo na nafasi kwa watu.
Pawepo na nafasi kwa watu, ili pia hawa watu, mtu akiamka asubuhi asifikirie kwenda kwa mheshimiwa fulani, afikirie kwenda wapi? Kazini.
Ndio.
Kama unataka ujue ndugu Nick, hii Bungoma tuko na shida, tuko na sio tu uhaba wa chakula, lakini njaa mingi ya kifedha.
Mm. Ndio.
Wacha Disemba ndio hii imefika, wakati wa Krismasi, wewe fanya makosa useme sasa karibuni nyumbani, ndio utaona kwisha.
Mm. Kwisha.
Na utaona hawa waheshimiwa wetu hawa saa ile wanawaalika hawa watu, watu wanaenda hadi hata wanaanza kupigania tena, kwa sababu kile chakula chenyewe ambacho hata waheshimiwa wameita ni chache.
Mm. Ni chache. Mm.
So instead ya kuita hao wangwana wakuje, empower them.
Empower them.
Wacha hao mtu akae na bibi yake na watoto pia, angalau
Eh, ana kazi. Mm.
asherehekee na familia. Lakini unapata bwana ama bibi sasa, huyu ameenda kwa huyu mheshimiwa, huyu ameenda kwa huyu mheshimiwa, mtoto ameenda pande nyingine, sasa inakuwa ni ngumu.
Naam, tumalize kwa kusema na vijana ambao hawajui kwamba kuna opportunities nyingi tu ikiwemo katika kilimo na hata kuapply hizi kazi na kandarasi ambazo zipo, vijana wanaogopa. Sema nao.
Kwanza mimi ni shukuru vijana ambao walijiunga katika nafasi mbalimbali, waliwania katika nafasi mbalimbali na wengine wao wakapita.
Mm.
Lakini niombe pia wale wengine ambao hawakuwezeshwa kupita kwamba bado maisha ipo na tunaweza kuja pamoja tushikane. Tunaweza tengeneza kitu inaitwa consortium. Kwa sababu kijana mmoja pekee unaweza kosa kuwa na nguvu ya kufanya kitu ambayo inahitaji labda milioni 1 ama milioni 2 ama hata shilingi tu 200,000. Kwa hivyo tukitengeneza ile kitu tunaita kwa kimombo consortium, yani company yenye iko na vitu mbalimbali kama ni supply nini nini, tukuje pamoja tunaweza fanya mambo mengi. So mimi nitaomba kwamba tukuje pamoja kwanza, wale ambao walipita tuwapatie nafasi, tuwapatie msukumo waendelee kuchapa kazi.
Kuchapa kazi. Mm.
Na pia wasisahau kwamba wakati wanachapa kazi kuna wale wengine ambao pia wako nyuma yao. Hasa sana wale ambao wamekuwa nominated, akiwemo ndugu yangu, rafiki yangu amenominatiwa kwa chama cha DAP anaitwa Alan Gerald, kijana mdogo, hata mimi namshinda kwa umri, amekuwa nominated MCA.
Mm.
Akiwemo rafiki yangu Mheshimiwa Maureen Katila na wengine. Shida ya hawa watu ambao vijana wenzetu sasa hivi wananominatiwa ku represent the youth, they even don't talk to the very youth wenye wanatakana wa represent, wanasahau.
Wanasahau. Wanasahau.
So they think they are representing themselves.
Mm.
Hapana, mjue kwamba you are not representing yourselves.
Ongelesha vijana.
Ongelesha vijana, tutafute mbinu ambayo itasaidia sisi wote tuende mbele, ili wakati hata ukiwa pale kwa nomination iwe rahisi usonge tena ukuwe elected, whether as an MCA ama kwa cheo wengine, ama upewe nyadhifa nyingine na hao wengine wafanye nini, wakuje.
Elected. Mm. Mm.
Na pia niseme wale ambao wamesimama kura, hasa sana saa hizi tuko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Wafula Wakoli, niombe vijana wenzangu kwa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa, it's an opportunity that has come that might not come anymore if we lose it, kwamba to rally behind Mheshimiwa Wafula Wakoli ili awe senator wetu wa pili jimbo hili la Bungoma. Kesho hii mimi na wewe Nick na mwingine tutasema angalau tuko na kielelezo, tuko na role model, kwamba mtu akisema hao vijana hawana uwezo, tunasema hapana, na huyu na amechapa kazi vizuri.
Na huyu. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndo tamanio langu kwamba lazima tushikane pamoja ili tukaweze kusukuma gurudumu la maisha bora kwenye hii kaunti yetu ya Bungoma na isonge mbele kwa wazi, na tukue na peaceful campaigns.
Ndio. Mm.
Hii by election haifai kuwe ya mambo mingi, ya lazima tu tusemezane jinsi ambavyo nawaomba namna hiyo.
Aha. Mm.
Tukienda huko nyanjani tuambie watu tafadhali, tunaomba hii kwa sababu ya hii na hii na hii. Jinsi ambavyo nimesema mimi nimetoa sababu yangu kwa nini tupigie huyu ndugu, ni kijana mwenzetu, tutakuwa na kielelezo.
Ndio.
Balikhula enuna mung'ana. Sasa huyu ndugu ndio sasa ing'ana yenye sasa sisi hao wazazi
Waangalie.
ndakana waangalie. Asante sana ndugu.
Naam. Asante. Asante sana kwa kuja na kwa kuzungumzia masuala haya, Bwana Sakonyi Isaiah ambaye ni mwanasiasa chipukizi, lakini pia anashughulika sana hapa Bungoma katika kujua nini kinafanyika wapi na katika kuwahimiza vijana wa take up position.
Yes.
Na asante kwako mtazamaji kwa kufuatilia Hoja West TV Jumatatu ya leo. Asante kwako Sakonyi kwa kufika. Na asante pia mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibet.
Thank you.
Mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia wakati mwema.
Asante sana. Thank you. Very good. Yeah.
Sawa.